Oyo, oyo, oyo. Heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze. Sehemu yenye amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaha na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na t-shirt yai Mola ametujalia. Ukiivaia hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja, timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Simba ni yenyewe, Simba ni sisi, Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebe ngebe. Nguvu moja. Vunja Bei umetisha mwanangu, nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka nitafutie.
Njoo, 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 njoo Mrisho, Mrisho njoo, njoo, njoo Mrisho. Mrisho Mpoto, tunapozungumza wazalendo tunamzungumza mfano mzuri wa Mrisho Mpoto. Pasipoti yake imejaa kuinadi Tanzania. Narudia tena, waandishi mkawe mashahidi. Mtu kama huyu mwakilishi wa taifa hili yupo kindakindaki Simba, na anatambua uwekezaji uliofanywa na Mo, na anatambua uwekezaji wa vijana kutoka kwa Fred Vunjabei. Siwezi kukuruhusu hivi, siwezi kukuruhusu hivi. Hawa wasanii wanahitaji neno la busara kutoka kwako, kwa sababu hawa wasanii wamesimama kidete kwenye mvua na jua kuhakikisha brandi ya Simba inazidi kusimama na kuwa juu. Hawa wasanii wanahitaji neno kutoka kwako. Tafadhali mjomba, maliza. Unarudi? Sawa, tumpe muda anajipanga ili arudi aje atusue.
Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mtitu. Kuna watu atawakaribisha, watasema maneno yao. Halafu baada ya hapo atakuja Mwijaku, kuna watu atawatambulisha, watasema maneno yao. Lakini leo natangaza rasmi kwamba baada ya Simba Day hiyo tarehe 19 usiku wake watu wote tunakwenda katika tunaita Vunja Bei Night, tunakwenda Kidimbwi wote kwa ajili ya kwenda kumalizia za Simba Day. Kwa hiyo huko tunakaa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunapiga Simba Day kama kawaida, tunamaliza ratiba yote ya wiki, baada ya hapo tunakwenda Kidimbwi kwa ajili ya kumalizia Simba Day. Kwa hiyo nimkaribishe Mtitu, alafu atakaribisha wasanii ambao watazungumza maneno ambayo anazungumza. Mimi yangu yameshamalizika. Karibu.
Asante. Tajiri umetupigisha shoti na familia kutangaza kabisa kutoka kuna party mtihani mkubwa. Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani? Lakini kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuwaomba radhi waandishi, tumekaa kwa muda kidogo kweli, tulikuwa tuanze tangu saa 7, mtusamehe sana, tulikuwa na changamoto za hapa na pale. Tunaelekea kwenye Simba Day, mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mara pake tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache tutaongea kwa niaba yetu. Karibu kwanza Mona Lisa. Jamani, huyu mnamjua. Naamini kuna waandishi wa habari wengine kabla wanamfahamu zamani sana kama kwa Ezekiel. Kwa hiyo kwa heshima yake nataka uzungumze.
Asante sana. Habari za mchana. Sijui nikae hivi hivi ama nisimame kwa ajili ya picha. Nisimame? Mi naongea na macameraman hapa. Tukae.
Tarehe 19 jamani, mimi sina mengi ya kusema, ila nataka tu niwaambie, niwakumbushe wanasimba popote pale ulimwenguni, kwa sababu dunia ni ya utandawazi sasa hivi. Kwa hiyo dunia nzima sasa hivi ipo hapa pamoja na nyinyi, pamoja na sisi wanasimba kuweza kudhihirisha ukubwa wetu. Tarehe 19 jamani, mashabiki wote usiende kinyonge pale kwa Mkapa. Hata uzi wa Vunja Bei hapa, uzi mujarabu, 100% pamba AK. Jamani, wataweza kweli? Wataweza kweli? Rusha mpira pale Shomari Kapombe.
Jonas Mkude anamrudishia pale Kapombe pale, rudisha kama kwake Pascal Wawa, piga mpira mrefu kwake Sako, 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 piga This is jamani, sina kusema, tukutane tarehe 19 kwa Mkapa, Tombeni Kinyaia.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema this is Simba. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba sehemu yetu, na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wanamitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dadangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwasupport. Lakini kikubwa,
Muda ni kuanzia saa 4 kamili hadi saa 6 kamili mchana na jioni ni saa 10 kamili 12 kamili jioni.
asante sana, nafurahi kuwa hapa na asanteni sana.
Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mtitu. Kuna watu atawakaribisha, watasema maneno yao, halafu baada ya hapo atakuja Mwijaku, kuna watu atawatambulisha, watasema maneno yao. Lakini leo natangaza rasmi kwamba baada ya Simba Day hiyo tarehe 19 usiku wake watu wote tunakwenda katika tunaita Vunja Bei Night, tunakwenda Kidimbwi wote kwa ajili ya kwenda kumalizia za Simba Day. Kwa hiyo huko tunakaa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunapiga Simba Day kama kawaida, tunamaliza ratiba yote ya wiki, baada ya hapo tunakwenda Kidimbwi kwa ajili ya kumalizia Simba Day. Kwa hiyo nimkaribishe Mtitu, alafu atakaribisha wasanii ambao watazungumza maneno ambayo anazungumza. Mimi yangu yameshamalizika. Karibu.
Asante. Tajiri umetupigisha shoti na familia kutangaza kabisa kutoka kuna party mtihani mkubwa. Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani?